Ni neema nyingine ambayo Bwana ametupa kupita salama katika kipindi chote cha maradhi ya kuambukiza, bado tunaendelea kupumua. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni Kanani Bible Church Dar es Salaam, na tuko tayari sasa kumega mkate. Wako watu wanafuatilia kutoka Canada, Sweden na maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania. Tuko nao kwa pamoja katika kumega mkate huu. Chukua nafasi tena kuwasihi wale tunaosikia kutoka maeneo mbalimbali. Mungu amekufanyia muujiza huko uliko, nirekodie. Rekodi muujiza wako, rekodi sauti yako kwa lugha yako ambayo inaweza kutiririka vizuri. Nitumie hapa kwa njia ya voice kwenye WhatsApp, alafu nitaifanyia kazi ili wengine wasikie makuu ambayo Bwana ameyatenda kwako. Hapa kabla kuendelea, tunazo shuhuda kadhaa. Watu tunafanya maombezi mahali hapa, watu wanapona, watu wanafunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali, na ni wakati wa kumrudishia Bwana sifa hizi kwa jinsi anavyotenda makuu katikati yetu. Niwaite hapa mbele Dora Agustino, Agnes Masawe, Boniface Clares na Neema Paulo. Tafadhali njoo mbele. Makofi wanapokuja mbele. Watu wa shuhuda sasa wanaeleza mambo gani makuu ambayo Bwana ameyafanya katikati yao. Mungu akikuponya lazima uje umshuhudie ili wengine wasikie kutoka kwako. Ushuhuda wako unaweza kumuokoa mtu kama wewe ulivyookolewa na ushuhuda wa mtu mwingine. Huenda tusingekuwa kwa YouTube, watu wewe usingetujua hapa, lakini umetujua through ni YouTube, na wewe ukaona wengine. Sasa zamu yako, Mungu amekuponya na wewe usimame waeleze mengine makuu ambayo Bwana ameyafanya kwako. Tunaanza kwako kaka, jina okay. Kwako kaka, jina lako nani na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kwa jina naitwa Boniface Clarence. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kufika mahali hapa, maana bila yeye nisingeweza kufika mahali hapa. Kiukweli kabisa kuna matatizo yalikuwa yanasumbua makubwa sana. Yaani
Zungumza, nimepata taarifa zako hapa kwamba ulikuwa unasumbuliwa na uchawi.
asante, asante.
Ehe, hebu weka wazi sasa.
Yaani matatizo kiujumla yalikuwa yanasumbua mengi sana.
Aha.
Kwanza nilikuwa ni haipiti mwezi bila kuumwa. Kila wakati nilikuwa naumwa. Na kila wakati nikawa yani natoa tu yani hela, nanunua nani dawa za aina nyingi sana nikawa ninatumia pia nikawa siponi. Yaani naweza hadi nikapona leo, kesho unaendelea kuumwa. Mpaka marafiki wakawa wananiambia, hivi wewe ni mzima kweli? Unaumwa nani, ukimwi au nini? Yaani ikafika kipindi kwamba yani mpaka kuna marafiki wengine wakawa wananiambia, da, aise, yani wewe ndio tayari tena. Nenda ukapime. Nikawa nasema, aise, ngoja kwanza niende pia nini nikapime. Sasa nikawa yani natoka, yani naenda yani kupima, yani namficha mpaka yani mke wangu, yani kwamba yani hivi ni kweli au nini tena, umeona? Kwa sababu yani nikiangalia kwamba ni matendo yale ambayo ni machafu siyafanyi. Umeona? Basi nikaenda nilivyocheki nikaona sina tatizo lolote. Nikacheki nani x-ray, vipimo vyote kiujumla sina. Sasa nikawa tu yani naendelea kuzidi kuumwa. Kila wakati nikawa yani namwambia pia mke wangu, unajua mimi naumwa. Umeona, yeye akaniambiaje? Akaniambia, sawa ila pole. Umeona, saa nyingine nikimwambia ananiambia basi tuombe Mungu. Kweli tunakaa tunaomba Mungu, tunalala hivyo.
Unakaa sehemu gani wewe?
Nakaa maeneo ya Kigogo.
Kigogo.
Naam.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa unateswa na maradhi hayo kwa muda gani umekuwa ukiteswa?
Zaidi ya miezi 6.
Ile miezi 6.
Yeah, zaidi ya miezi 6.
Tatizo gani lingine lilikuwa linakusumbua? Labda ulikuwa una paa juu, unarutishwa, maana nimepata taarifa zako.
Asante. Tatizo kubwa namba 1, iwe nikilala mchana au usiku, ndoto zinanijia. Yaani hata niwe macho hivi, watu wanakuja wananifuata wachawi, Wanaambia twende tukafanye kazi kupitia wewe. Yaani mimi ni Boni, lakini sawa, yani tunatolewa kopi mbili ya Boni. Yaani kuna Boni mwenyewe ndio anaenda kufanya kazi kule, alafu Boni ambaye yule kopi
Anabaki nyumbani. Anabaki nyumbani.
anabaki nyumbani. Umeona? Kwa hiyo naenda, yani napewa na niungo pia, nakaa, na vitendea kazi naenda navifanya.
Unapaa.
Enda yani kitendo kile ambacho yani nitachogoma yani kufanya kile kitu, huwa kwamba yani wananiambia sasa kwamba yani tutakupatia adhabu. Akasema sawa. Basi nikaendelea hivyo. Baada yake navokuja tena kulala, naona tena kwamba yani nafatwa, nachukuliwa, yani Boni mwenyewe kabisa uji anasafirishwa, alafu Boni yule fake anabaki nyumbani, sasa analala, umeona?
Boni feki anabaki nyumbani. Anakaa na mke.
Tena vizuri kabisa. Sasa baada yani sasa hiyo sasa nikawa naenda chini sasa, huku chini.
Kwa hiyo kuzimu.
Yani huku chini, yani tuseme kwamba yani kuna mwanga mzuri, yani kana naona yani mwanga mzuri. Yani watu wengi warefu vizuri tena, yani wakawa yani wananifurahia, umeona? Yani kuna mchanga pia, yani safi kabisa, yani naenda nikifika kule wananiambia yani fanya kazi. Nikasema sawa. Kweli nikawa ninafanya kazi yao kule.
Kazi gani ulikuwa unafanya?
Asante sana. Yani kuna vitu wao kawa yani wananiambia kwamba yani unahitajika wewe sawa uwe pia yani mmoja hapo pia yani kwenye uongozi wetu pia wa kazi zetu ambazo tunataka yani kuzifanya sisi pia, umeona? Wakawa sasa kwamba yani kuna vitendea kazi wao kule pia wananipa, umeona? Kuna watu wengine wanakuja pale wanaambia hebu wapige kwanza watu. Mimi nawachukua na wapiga. Baada yake sasa nikawa yani kama vile roho inaniuma. Hivi huku nimefika vipi?
Unawachapa kwa fimbo.
Na wachapa kabisa.
Wanalia.
Na endapo mimi sasa yani nisipowapiga wao wananikamata mimi wananipiga.
Unapigwa wewe.
Sasa nikawa nashangaa huku nimeingia vipi? Najikuta saa nyingine yani naingia yani kwenye sehemu yani hata kwenye ziwa katikati, yani nazamishwa vile pap, naingia chini ya ziwa. Nafanya kazi zao za ajabu kabisa, natolewa. Jinsi yani wanavyonirudisha sasa. Huwa yani najikuta tu pap, nimeshtuka pap.
Huko nyumbani.
Yeah, niko nyumbani.
Yule feki anaondoka.
Feki anaondoka tena vizuri kabisa. Hilo jambo la kwanza. Kuna jambo lingine, nikawa saa nyingine yani naweza saa nyingine yani nikawa saa nyingine yani hata yani na marafiki wangu au na mke wangu pia nyumbani, kitu cha kwanza nilikuwa na hasira. Yani inaweza ikaniingia hasira sio ya kupiga, yani hasira tu, yani kukaa tu yani kimya.
Ukalia.
Alafu huu mwili yani naona sio mwili wangu, ni mwili ambao unakuwa yani unapoa, yani mwili wa baridi kabisa, nakaa bila shida tena vizuri kabisa. Baada yake hasira inaondoka, naendelea kufanya mengine. Sasa ndani ya mwezi huu hapa ikawa yani ya matatizo yanazidi. Baada ya kuzidi ya matatizo kiujumla kabisa, namshukuru Mungu. Mungu alianza kutembea kwanza kupitia kwa mke wangu, kwa sababu yeye naye kuna tatizo lilikuwa linamsumbua.
Ngoja kidogo.
Naam.
Kuzimu ulikuwa unafanya kazi gani?
Kuzimu yani baada ya kuingizwa nikawa ninapewa yani fimbo ambazo yani zinakuwa sita. Alafu kuna watu pale wanaletwa na wakamata wale watu, naambia kila ya mimi ndo naambiwa, Boni tumekuleta hapa, kazi yako utakuwa unawazibu wa watu. Sasa nikawa sana najiuliza, hawa watu nawazibu nini? Wanaambiwa wewe wazibu wa watu. Baadaye tutakwambia. Nasema sawa. Mimi nikawa nachukua fimbo na wachapa wale watu. Tena wachapa sana, wanalalamika sana, unatuonea. Ila mimi nikawa kwamba yani nikisema mimi nigome, wao pia wakawa yani wananikamata mimi, wananipiga.
Wanakupiga. Kwa hiyo shughuli yako ilikuwa ni kuchapa watu tu.
Yani naenda kule na wachapa watu na
Shughuli zingine
asante. Shughuli zingine nilishawahi pia yani kuwachanja chale pia watu.
kuchukua damu.
Yani naenda na wachanja chale, afu yani ikawa kwamba yani kuna vile Kuna vile vitambaa vyeusi, nikawa ninapewa vile vitambaa vyeusi, naambiwa funga nani kwenye kichwa, afu naenda kafanye kazi. Na napoenda kufanya ile kazi kule, huwa yani naporudi huku, yani huwa yani nachoka, yani nachoka, yani natamani hata kazini nisiende. Na ilifikia kipindi kwamba yani wao wakawa yani wananipenda sasa, kwamba yani kila kitu wanachonituma yani kuwachanja chale, umeona, yani kwa sababu yani ilifika kipindi mpaka nikaambiwa kabisa yani sasa hivi unavyoendelea sawa, yani wewe unaweza hata tukikupa kazi ya kuua, ya kufanya vyovyote vile unafanya nini, unaweza. Sasa nikawa sasa yani najiuliza kwa nini kwamba yani hali hii inaendelea na watu wanazidi kunifuatilia hivi. Habari yake narudi pia nyumbani napolala kwenye paa, unaona yani naona mchawi anakuja na ungo, akishatua tu, kwa sababu kitandani hapa kwa pembeni anatua. Akishatua pale ananiamsha, Boni tumekuja, twende.
Twende.
Anaonyesha kidole hivi, ambia Boni amka twende. Yani uzuri wake kwamba yani nilikuwa kabisa yani na maono kabisa, naona kabisa kwamba naitwa.
Kwa hiyo wewe unamuona mkeo amuone. Akikwambia hivi twende, unatoka unapanda ungo.
Yani ilikuwa kwamba yani saa nyingine ilikuwa yani kuna mvutano, saa nyingine kuna vitu yani wanaitana, yani ni Kigoma wanaitana kikosi, wanashuka wote pap na ungo tena chini.
Kila mtu anakuja na ungo. Wote wanaingia pale.
Ehe, wanakuja wakishafika tu pale hapo sasa wanaanza, yani kuna vitu akawa yani wananimwagia, umeona, wananimwagia pale, wakishamaliza wanaambia sasa tunaweza tukaondoka. Kama kawaida yao pale atabaki Boni feki, mimi naondoka nao naenda kufanya kazi.
Fake. Unapanda ungo wao au una ungo wako?
Ungo wangu kabisa, yani naandaliwa kabisa ungo wangu, napewa kila kitu cha kufanyia kazi.
Unapewa nini cha kufanyia kazi?
Yani kwanza kabisa yani ninapopanda kwenye ungo kuna nani fulani hivi, yani kama vile yani una yani manyoya manyoya hivi mkono ambao unafanya hivi.
Mkono wa mtu. Usinga.
Ehe. Alafu kitu kingine napewa na kiremba. Alafu napewa yani na ule nani yani kitambaa yani cheusi pia yani cha kuvaa hivi. Na ehe.
Unatakiwa uwe uchi afu uvae kitambaa.
Alafu yani najikunja kabisa hivi, nakaa vizuri.
Unakaaje kwenye ungo?
Nakaa kabisa hivi, yani kwa nakaa yani mguu unaingia mguu unaingia hivi.
Okay. Hatuna mazingira mazuri ya kukaa chini hapa, ungetuonyesha, ungetupa mfano. Sikiliza. Kwa hiyo sasa ukikaa kwenye ungo una usinga, unaenda unafanya hivi.
Naenda kabisa ya tena yani nafanya bila shida.
Unapiga hivi. Unafanyaje?
Yani kitendo tu pale yani napoanza yani kupaa, yani narusha kabisa hivi vizuri, nazungusha kabisa.
Unarusha hivi.
Tena huwa wao wanaanza yani kutangulia. Na ilifika kipindi saa nyingine yani inawezekana yani ni Mungu, kwa sababu huwa saa nyingine ishafika kipindi nilikuwa yani nashindwa yani naweza kabisa yani nikapaa inafika yani katikati hivi narudi chini tena.
Katikati huko. Naogopa.
Ehe, yani nadondoka mimi, wale wanafanya nini? Wanaendelea, umeona. Wanapokuja ni wao kushangaa mimi nimesha, huyu mtu mbona hayupo, amekimbia au inakuwaje? Baada ya kuona hivyo wao wanarudi tena upya, wanasema hapana, lazima tu akatufanyia hiyo kazi yake.
Wanakuchukua tena. Kwa hiyo ukienda hivi mnaenda ndege kama 3-4 hivi za ungo.
Tena ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana, nyingi.
Ni nyingi. I say. Alafu wote mkitua mnatoa ghafla tu.
Yaani tunapofika tu papo hivi sasa tunatua wote mara moja na tunasimama vizuri kabisa na tunafanya kazi tena.
Baada ya kutoka kwenye ungo, kazi ya kwanza mnayoifanya ipi? Ni kucheza, ni kufanyaje?
Asante sana. Kiukweli baada ya kushuka tu kwenye ungo, ya tukishuka tu kwenye ungo pap, tunasimama. Tunaanza ni pale kuna nyimbo zinaimbwa. Kiujumla nyimbo, yani nyimbo zile nilikuwa sijui. Lakini yani mimi nilikuwa tu yani na mimi nilikuwa yani na yani nafatisha tu hivi, yani tunazunguka hivi sasa
Unacheza tu. Mnasifu miungu yenu.
tunaweza nani tukaenda hivi sehemu hivi labda nini yani kuwachawia watu, kuwaroga watu.
Kuwaroga.
Sasa kwenye upande wa kuwaroga watu kiujumla yani walikuwa yani kiujumla walikuwa yani wananitumia sana mimi kwenda kuwaroga watu.
Kwenda kuwaroga watu. Waumwe.
Tena nilikuwa yani na ujasiri. Yani kiujumla nilikuwa yani
Yaani ulikuwa unawashughulikia kweli.
kwa sababu wao Wao walikuwa yani wananipa ile kazi. Wanaambia hapa tumeshafika. Sasa hivi sisi tunakaa tu, wewe nenda ukafanye hiyo kazi.
Ndani unaingiaje ndani?
Ndani kiujumla nilikuwa yani natumia sana upande wa kwenye kona au pembeni ya kona. Kwa sababu yani saa nyingine nikawa yani nashangaa tu nimeshaingia ndani.
Ndani. Unamkuta mtu amelala.
Naam. Nikishaingia nikishamkuta mtu amelala na mwangalia, sema hapa nioni huyo chochote hapa ndani nini, nikamfanyia. Saa nyingine wazo likawa linanijia, we he, anakuona huyo, na je akikuona huyu itakuwaje? Sawa, si atakuumiza huyu na atanijua huyu. Nasema hawezi kunijua sasa, kwa sababu hapa nisha kwa mtu tofauti kabisa mimi. Na kweli pale namfanyia pale, naweza nikamchukua pale, naweza yani nikachukua nani kiwembe, yani sio kiwembe kama kiwembe hivi, nani, yani viwembe hivi, yani kuna yani muundo kama yani wa kisu fulani hivi la kidogo dogo hivi.
Kiwembe za kichawi.
Basi nafika pale naangalia sehemu gani hizo ambiwa ni wachanje, kwenye miguu au kwenye fito na wachanja, kwenye paji la uso hapa pia na wachanja. Nikishamaliza pale yani namzunguka hivi, namzunguka vizuri, afu namwangalia nasema tayari hapa nimeshamaliza nini shughuli yao. Hapo hapo naanza yani narudi nyuma nauliza, jamani, si tayari nimeshamaliza nani hiyo kazi ambayo mlionituma? Wananiambia hivyo hivyo ndio tunavyotaka sisi. Basi nikaendelea hivyo.
Ngoja kidogo. Ukimchanja yule mtu anakuwaje baadaye?
Asante sana. Yani mtu ambaye yani naye mtu ambaye yani nayemchanja kiujumla kwamba huwa mara nyingi anaumwa.
Anaumwa. Miguu inawaka moto.
Yani kwa muda ule yeye astuki, lakini baada ya kufanya mimi tukio lile, mimi kwanza naanza yani kuletewa taarifa kwamba yule mtu uliyomfanyia vile huku anaumwa. Na saa nyingine yani naweza nikaambiwa kabisa kwamba yani kumbe wewe kazi yetu unaweza kuifanya vizuri kabisa.
Yule mtu ni mgonjwa.
Ehe, anaumwa tena vizuri kabisa. Na wakati yule mtu pia yani anapoumwa, cha ajabu zaidi nikawa yani nashangaa. Yule mtu anaumwa na mimi pia yani napokuwa sasa yani kwenye mazingira ya kawaida, na mimi pia naumwa hatari. Yani mpaka sasa nikawa nasema hivi, inakuwaje tena hivi?
Sikiliza, ngoja kidogo. Jamani, tutaendelea kusikia au tusonge mbele? Muda sio rafiki sana. Hebu tumkatishe kidogo akae sawa, mjue Mungu, alafu baadaye atakuja tena kutueleza vizuri. Labda kwa ufupi, Bwana Bon, baada ya kuja kwenye maombezi hapa, nini kimetokea?
Kiukweli kwanza namshukuru shemeji yangu. Kwa sababu shemeji yangu alianza kumgusa kwanza yule na mke wangu, akaja akapokea uzima mmoja mkubwa sana ambaye hata mwenyewe sijazania, upendo.
Upendo. Upendo. Tuko naye hapa.
Baada ya mdogo wake kumleta hapa, akapokea uzima mzuri. Alivyorudi nyumbani siku hiyo hiyo mimi nikambadilikia. Yani anaingia ndani kabla yeye ya kufika, sasa mimi nikawa na furaha kidogo. Alivyoingia tu pale nyumbani akaniambia, leo nimepokea uzima mkubwa sana kwa Askofu Robert. Nikasema isi asante. Muda huo tu na mimi nani nilikaa kwenye sofa, yani nikashikwa na hasira. Yani kiukweli nikamwambia muda ule, nikamwambiaje? Nikamwambia, wewe mwanamke, naomba ukaniletee udi sasa hivi hapa, maana najisikia vibaya mno. Akaambia nikuletee udi? Akaambia ushindwe. Pale pale, yani pale pale, yani akawa yani mkali kwangu. Akaambia, we, mimi nimetoka mileo kupokea uponyaji mkubwa na nguvu za ajabu kwa Askofu Robert, afu unaniambia mambo ya udi, ushindwe kabisa. Nikasema asante. Kweli baadaye akaniombea kidogo, namshukuru Mungu kidogo, nikawa hali yangu kidogo ikawa kidogo afadhali. Baada yake akamwambia nani dada yake ambaye ni shemeji yangu, akamwambia ni huku mume wangu anaumwa sana, akamwambia mwambie ajiandae Jumapili yeye na mimi mpaka kwa Askofu Robert na atapokea uzima. Na kweli Jumapili nikajiandaa vizuri. Leo ikawa ina sita, nikasema mimi nitawakimbia hapa. Leo ananiambia hapana, usiwakimbie. Kitendo cha kutoka nyumbani nilikuwa siri yangu ilikuwepo hapa. Nikasema kitu cha kwanza Nitamtambuaje kama kweli Kanani Church kupitia mtumishi wao Askofu Robert Raphael? Leo ndo nitaenda kukiona. Hapo na hasira yangu kichwani. Nilipofika hapa, kitu cha kwanza nikasema nikiingia tu hapo na hasira, nikiingia tu pale mlangoni nitaangalia, je, kuna yale magongo yale ambayo yale yani ya walemavu. Sasa yale ya kutembea na ni walemavu, kwa sababu watumishi wengi sana ambao kwamba ni makanisa ukiingia kuna magongo wanaona yale ya kutembea na ni walemavu, alafu wanasema yani ukiingia ili kupitia sawa vile vifaa ambavyo wanavyotumia walemavu, ili wao ndio ujue kwamba kweli ili kanisa linaponya. Lakini mimi nilivyoingia tu pale mlangoni, kitu cha kwanza nikachungulia kwanza huku juu, nikasema he, aise, mbona askofu huyu Robert anayesifiwa hivi, mbona na anaponya sana hapo kanisani kwake? Nimefika ndio, mbona hakuna wala magongo si ya walemavu wala ya nini, lakini na ana sifa mbona kubwa. Nikasema hapa leo naweza nikapokea uponyaji mmoja mkubwa sana. Na kweli nilivyoingia hapo, tukaingia kwenye darasa hapo. Hapo kwenye darasa kwanza kuna mtumishi akawa anatufundisha wa kwanza. Hapo hapo yani kaanza yani kumchukia pia yule mtumishi. Alivyokuja yule mtumishi mwingine wa pili, naye niliingiwa na hasira yani ya kumchukia ghafla yule mtumishi. Akawa anafundisha pale. Abaki kumbe ni mimi namchukia yule mtumishi na yule mtumishi, cha ajabu nikaona he, alivyofundisha fundisha akanipiga mimi swali. Kuna swali aliniuliza. Yaani kujibu ile swali lake nilikuwa naweza, lakini nilikuwa na hasira naye. Umeona? Tena yule kule, umeona? Nilikuwa na hasira naye, nikasema ni hapa na hasira naye, afu yeye ananiuliza tena mimi tena swali hili. Nikasema mwache kwanza, nitamjibu tu ninavyomjua mimi. Kweli nashukuru Mungu pale siku nani yani sikumjibu, nikakaa kimya. Baada yake tulivyohamia huku, alivyoanza tu kuhubiri Askofu Robert, kiukweli yani ikawa yani naona kama faraja inaniingia moyoni mwangu. Na baada yake akaanza kuongea, kuna fundisho fulani akawa analifundisha, yani ikawa yani nazidi yani kunigusa, na nikaona kabisa ni amani yani inaniingia kabisa moyoni mwangu. Baada yake akaanza kufanya maombezi. Kiukweli yani tumekaa kule hajanigusa wala nini. Yeye yupo alisimama huku madhabahuni akawa anafanya maombezi kiujumla kwa wote, yoyote mwenye tatizo lake ajishike kichwani. Na kweli mimi pia nikajishika, ghafla tu nikashangaa, yani kama yani kuna nguvu fulani iliniingia ni kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu, yani ilibakia kidogo nidondoke kabisa kiujumla. Ghafla nikashangaa, nikamwona kuna mtumishi alinijia, nadhani yule jina yake silijui. Yani wakati yule mtumishi, yani wakati mimi nilikuwa kama nayumba vile, yani kudondoka, yeye ndio anakaribia pale. Na wakati yeye anakaribia, nikaona yani kwenye mguu wa kushoto kwenye dole gumba, nikaona yani kama kuna vitu kama viwili vikanichoma, ni yani vilinichoma mara moja pap pap. Baada ya kunichoma tu vile, muda huo nikajiona niko vizuri, niko safi kabisa. Na yani na kuanzia hapo nikajiona yani mtu mwenye faraja. Na hapo hapo nikakuambia leo mimi nitafia Kanani Bible Church. Na nikamfuata pia shemeji yangu, nikamwambia shemeji, kweli nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu kunileta kwa mtumishi Askofu Robert, maana najua kabisa kwamba yani nilikuwa kabisa yani naelekea pabaya. Nashukuru, na kuanzia leo naahidi mbele ya Mwenyezi Mungu nitakuwa mwana Kanani Church mpaka kifo changu.
Makofi na vigelegele. Baada ya maombezi Tangu wakati huo mpaka leo vile vitu vioni tena.
Namshukuru Mungu, sioni ndoto, sioni mtu sijui ananifuata pembeni, sioni ungo, sioni sikumwa.
Huoni ungo, huoni chochote.
Yani nasema yani tokea siku hiyo siumwi chochote, sioni si mchawi sikunijia pembeni, sioni si ungo, sina hasira. Yani natembea najiona kabisa kwamba yani saizi ndo Boni mwenyewe, mwili wangu yani sasa hivi yani una amani, yani kwanza mimi mwenyewe mpaka kwenye familia yangu.
Uko fit. Jamani, makofi na vigelegele. Sikiliza maneno haya. Yesu anaponya hivi. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna pesa. Ulitoa hela?
Naam?
Ulitoa hela kuombewa?
Hapana, kiujumla sijatoa hela, sijakanyaga mafuta wala chumvi wala sio kusema sio eti shika maji kunywa, hapana.
Hujakanyaga mafuta wala chumvi.
Wala sio kusema kwamba eti sijui uombee si kitu labda sio leso ujifute, hakuna. Wala sio eti kusema kwamba yani unywe sijui vitu ambavyo yani kwa sababu kuna manabii wengine tuseme Dar es Salaam wana vitu ambavyo yani vikubwa. Utaona kwamba ukifika anaombea tunda, unaingia kanisani kwake unaona kuna matunda yako mengi, anasema kwamba chukua tunda kunywa. Na hapo kabidhi ile tunda anakwambia tu chukua tunda kunywa, kiwezo wa Mungu. Hana neno zaidi hapo. Unakula ile tunda basi mateso.
Bado matatizo hayatoki. Lakini baada ya kufika hapa hakuna maji, hakuna matunda, hakuna udongo. Umepona kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu nimepona, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Haleluya. Na waambie wale wanaokutazama sasa na kukusikiliza, jamani, wakiwa na shida wanafikaje hapa?
Asante. Kiujumla ningependa kuambia nyinyi mnayenitazama, najua kwamba mna matatizo pia makubwa zaidi yangu pia. Ningependa kuambia kwamba Kanani Bible Church uzima upo tena mkubwa sana.
Piga makofi na vigelegele. Asante sana. Boni leo ni mshirika hapa, yuko anachapa kazi, yuko huru, maradhi hana tena, uchawi wote umepotea. Waliokuwa wanampeleka usiku, hakuna unga, hakuna chochote, kapona bure. Na amelisikia neno. Wala kukimbia kwamba nimuone mchungaji, kakaa chini kulisikia neno. Kuna watu pete sana wao kukimbia kumuona mchungaji ofisini. Usipokutana na Bwana, mimi nitakusaidiaje? Ndio maana lazima kwanza usikie neno, utenge muda hata shughuli zako, ulisikie neno. Neno lile ndio uzima wako. Kijana baada ya kusikia neno akalielewa, maombi yalikuwa kidogo tu, na Mungu akafanya kwa namna kubwa iliyo tofauti. Vitu vikatoka, kila kitu alivyokuwa amewekea nguvu za kichawi zikahama. Leo ni mtendakazi, ni mwanakwaya hapa Kanani Bible Church. Amen. Hayo makofi yamechanganyika na wivu. Hebu piga makofi ambayo yana moyo mweupe. Amen. Kumnyang'anya shetani mtu wake kama hivi, unafikiri atafurahia? Hawezi kufurahia. Lazima apige kelele, lazima awe na uchungu, awe na hasira. Lakini Boni leo na familia yake, Mungu anawaleta hapa. Na bure, hakuna gharama yoyote. Kwako naye nisikia, tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka kituo cha JKT. Moja kwa moja utaona jengo la bati jeusi. Chepuka hapo, mwisho utatupata. Uliza tu Kanani, utaona kibao. Tunapatikana kwa njia rahisi kabisa. Pale unapotokea Tegeta kadhalika ama Bagamoyo, unashuka pale pale JKT, mkono wako kushoto utaona hiki tunachokizungumza. Utaona jengo lina maandishi Kanani Bible Church, labda rangi nyekundu au rangi yoyote utaiona hapo. Amen. Karibu sana uombewe bure. Hakuna matunda, hakuna chumvi, hakuna pesa, ni bure. Kama ulivyomsikia Boni, kama ulivyosikia wengine, wewe nawe toka kwenye kitanda chako, chukua hatua. Toka kwenye dini yako, chukua hatua. Njoo ukutane na Yesu, upone bure katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu Boni. Baba, mbariki mtumishi huyu. Kazi za giza za kuzimu zihame, zisimrudie tena. Kadri anavyokutumikia avuke bahari ya Shamu. Farao ashindwe kabisa. Pokea kitu kutoka kwa Bwana, hata familia yako ukawalete wengine kwa ushuhuda wako.
Adui ashindwe, anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele. Kwa Masawe kwanza tueleze ni nani alikuwa na tatizo gani, alafu yatatiririka tena baadaye.
Shalom wateule. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa niaba ya familia kwa sababu huyu hapa ni wifi yangu. Ilikuwa siku ya Jumamosi iliyopita. Nilipigiwa simu kutoka Morogoro kwamba wifi yangu anaumwa sana. Kitu ambacho sisi tulikuwa hatuna taarifa wala mume wangu mwenyewe alikuwa hana taarifa. Sasa nilivyopigiwa tu ile simu ikawa imekatika kwa ajili ya network. Kidogo mume wangu akapigiwa simu naye na pacha wake huyu. Akamwambia, kaka una taarifa Dora anaumwa. Akamuuliza anaumwa na nini? Akasema hata mimi mwenyewe sijui. Mimi basi nikalazimika kumtafuta yule wa Morogoro. Akanambia mimi mwenyewe nimepigiwa simu na mtu ambaye simjui. Kasema kwamba hali yake ni mbaya, yuko kwa Dr. Amiri amewekewa oxygen. Mimi kwa sababu nilikuwa maeneo ya Kariakoo nikatoka tu nikaenda kwa Dr. Amiri kwa sababu ni karibu. Tumefika pale tukajikuta sasa tumejikuta ndugu wengi kama 10 hivi, tuko pale wote tunahangaika. Tukaenda pale tukaangalia mapokezi kwenye daftari jina alipo. Tukaenda wodini tukaangalia pia jina lilikuwa alipo. Kwa hiyo simu yake haipatikani. Nikamuuliza pacha wake kwamba umeenda nyumbani kwake, akasema nimeenda pale, wanasema aliondoka tangu jana, kwa hiyo hajarudi. Tukawa na wasiwasi, tukawaza sasa tunaanzia wapi, Muhimbili au Amana? Lakini mimi nikamwambia jamani, turudi pale pale nyumbani. Huyo binti ambaye mmemkuta labda anaweza akatoa ushirikiano. Kweli tukaenda pale nyumbani, kwa sababu tulikuwa wengi. Kufika pale kila mtu anatushangaa, au watu wana nini. Tunajaribu kumhoji yule binti, haonyeshi ushirikiano kabisa. Anasema mimi sijamuona tangu jana, alivyoondoka hajarudi. Hadi tukafikia kitendo cha kutaka kumpeleka yule binti polisi, lakini yeye bado anang'ang'ania kwamba sijamuona. Na simu ukiangalia haipatikani. Nikamwambia nipe funguo za chumbani, akasema funguo sina, akaondoka nazo. Pale sasa kila mtu akawa na wasiwasi kiasi ambacho kwamba mume wangu sasa akawa anasema jamani, kama mdogo wangu amefariki nyie niambieni, sababu hatujui yuko wapi. Nikamwambia jamani, tuchukue uamuzi mgumu, tuvunje mlango. Wakasema wengine wanasema tuvunje, wengine wanasema tusivunje, kwa sababu wale wenyewe hawaishi pale. Mimi nikamwambia jamani, tuvunje mlango, niko radhi hata kutoa hela ya kutengeneza mlango. Kweli nikatafuta wale vijana waliokuwa pale kidogo ni wenyeji, wakaenda wakanitia fundi. Fundi alivyoitwa akasema mpaka mjumbe. Wakati tunazozana nikajaribu kuzunguka dirishani kuchungulia, sijaweza kuona chochote kwa ndani. Na yeye yani wakati huo kila mtu sasa ameshakata tamaa. Basi fundi yule akasema kwa vile wenyeji hawapo na mjumbe hayuko karibu, ngoja tuvunje kwa sababu tayari mmeshakubali mtatengeneza. Basi fundi yule alivyoanza kugonga mlango, huyu naye kumbe alikuwa ndani, hali aliyokuwa nayo ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo tangu anatusikia lakini kutoka hawezi. Akamudu kujikokota akafungua mlango. Alivyofungua mlango, nilivyoingia tu cha kwanza aliniambia niombee. Yaani ndio sauti ambayo aliweza kutoa. Sababu kifua kilikuwa kimembana sana, kichwa kinamuuma, na homa kali, yani hawezi. Kwa hiyo pale nikamshukuru Mungu kwa ajili yake, nikampigia baba. Nikamwambia baba, wifi yangu anaumwa sana. Baba akaniambia tumuombee, weka simu kwenye sikio nifanye maombi. Kweli baba alivyoomba akamaliza, alivyokata simu akaniambia mfanyishe zoezi. Nikamuinua akakaa. Alivyokaa nikamwambia basi twende hospitali. Mwenyewe akawa yani ana mashaka, anasema mkinipeleka hospitali nitawekwa karantini. Nikamwambia tumeshaomba, hakuna karantini. Basi tukamchukua pale tukampeleka hospitali. Tulivyofika kule daktari naye akaanza kututisha, akasema yani huyu ana dalili zote za corona. Yule daktari akawa ananiambia, lakini mimi moyoni nikawa na amani, nikasema madam tumeshaomba na imani Mungu atafanya kitu. Kweli tulipima malaria, alikuwa hana malaria. Tulipima typhoid, alikuwa hana typhoid. Hana kitu chochote, lakini ana homa na kifua. Pale daktari akamwanzishia matibabu, tukarudi naye nyumbani. Jumapili asubuhi nilimpitia, tumekuja kanisani. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba akasema, baada ya ibada nikamuuliza vipi unajisikiaje? Akasema yani wakati maombezi yanaendelea nimesikia kama vitu vinatoka miguuni na kwenye koo hapa panawasha sana. Baada ya pale akasema alikunywa maji na tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Jamani, makofi na vigelegele. Ni mzima kama mnavyomuona sasa, kwa jina la Dada zungumza, ni wewe ni mwingine?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dora Agustini. Namshukuru Mungu, yani mpaka hapa ni neema ya Mungu. Namshukuru pia, nashukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa. Hata ndugu zangu kunitafuta, yani walikuwa hawajui wafanye nini, lakini kwa sababu nilijifungia ndani, nikamwambia binti wangu, nikamwambia usimwambie mtu kama nipo, kwa sababu najua nikisema nipo atanipeleka hospitali, na akinipeleka hospitali nitaenda kuwekwa karantini, kwa sababu ninavyojisikia dalili zote watu wanavyosema ni za corona. Kwa hiyo naomba msimwambie mtu aina yoyote. Kwa hiyo hata ndugu alivyojaribu kuja pia aliwakatalia, akamwambia hayupo. Lakini kweli nilikuwa ndani, nilikuwa nimebanwa sana na nilikuwa nimeshaishiwa nguvu, hata mlango kufungua nilikuwa siwezi. Lakini neema ya Mungu tu, wifi yangu alikuja, na bahati nzuri nikamwambia wifi, naomba niombee. Yani nilichoweza kumwambia tu, hata salamu hamna, naomba niombee. Kwa hiyo baada ya maombi, namshukuru Mungu niliweza kupata angalau nguvu, ndio tukaweza kwenda hospitali, na baada ya hapo nilipata matibabu na nirudi nyumbani. Na kesho yake asubuhi pia alinipigia simu mapema tu akaniambia unaweza kwenda kanisani? Nikamwambia ndio naweza. Akanipitia, tukaja kanisani. Baada ya mahubiri ile somo la tukawa tumesoma ile somo kwamba kukanyaga nyoka na nge, nikasema kweli kumbe mimi mwenyewe pia naweza kujiombea. Nilikuwa nimekata tu tamaa ya bure. Pale pale nilianza kujisikia mguu, yani nilikuwa sina nguvu miguuni na mikononi kusema ukweli. Pale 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 nikaanza kusikia miguu inaanza kupata nguvu na mikono pia ikawa inapata nguvu na koka kanawasha sana. Nikachukua maji nikanywa. Nilivyokunywa, nilivyotoka hapa nilitembea vizuri mpaka kituoni hadi nyumbani. Nimeenda kuchoma sindano nikawa mzima mpaka leo, namshukuru Mungu.
Makofi na vigelegele. Kukanyaga simba na nyoka. Akakanyaga. Weka mikono yenu juu. Bwana Yesu, wabariki watu hawa, waendelee kuwa na afya tele, hata wakawe msaada kwa wengine katika jina la Yesu.
Amen.
Kazi za magonjwa, kazi za giza, kazi za kichawi zishindwe.
Ishindwe.
Yesu kwa damu yake awafunike katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda kwa uzima wenu. Makofi na vigelegele. Naam. Jina lako nani na Yesu amekufanyia nini?
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Neema Paulo, ni mwenyeji wa eneo hili. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kutokana na huduma hii ya Kanani. Maana nilizunguka makanisa mengi kutafuta huduma ya kweli. Kila nilipokuwa nikienda kwenye kanisa lazima nilikuwa naangalia kwanza mavazi. Nilianza kwa Mwamposa pale, nilisalia akiwa pale Mwenge. Kitu cha kwanza kufika pale niliangalia mavazi. Nilivyoangalia mavazi nikainama. Kitu nilichokiongea moyoni mwangu nilisema, Mungu mwambie Roho Mtakatifu watumishi wa Mungu awafunulie kwanza kuhusu mavazi. Kwa maana mtu hata ikiwa nyumbani kwako mtoto wako aweza akaja na mavazi yako uchi. Lakini mtu anasubutu mbele za Mungu kuingia na mavazi yale na watumishi wakemei dhambi ile. Kwa kweli Kanani nashukuru sana Mungu kumleta mtumishi maeneo haya. Kwa maana kitu cha kwanza ilipoingia hii Kanani mimi niliona kama safina wakati wa Nuhu. Mume wangu nilimwambia, kwa maana nipo katikati pale ninapokaa naita kama Sodoma na Gomora. Kwa maana ulevi ndio ulikotawala pale. Nilisema kama wokovu umekuja na safina na watumishi wanafanya kazi kama hii na watu wasiokoke, kwa kweli hii ni safina. Kwa kweli mimi nilianza kuhudhuria ibada pale, nilipendezewa kwanza na ile kwaya nikaiona, nilifurahia sana hiyo kwaya, nikafurahia sana nyimbo zao. Nilianza kuhudhuria lakini nilikuwa bado sijasimama, nilikuwa nahangaika hangaika kidogo, lakini niliweza hatimaye kusimama. Kitu cha pili nikamshukuru Mungu sana nilivyoanza kusali Kanani, nilimuona Mungu akanitendea miujiza mkubwa sana, kwa maana hapa nilikuwa na goita. Mungu aliinua watu, Mungu anafanya njia pasipo na njia. Na yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Lakini Mungu alitumia watu nisiowajua wakatoa gharama ya matibabu ambayo ni hela hata ndugu yangu hakuweza kuitoa, hata mume wangu hakuweza kuitoa. Lakini kuanzia vipimo walitoa watu baki. Nikafanyiwa vipimo, ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka jana. Matibabu nilifanyiwa mwezi wa 9 tarehe 17 pale Muhimbili na pale mpakani, lakini vipimo vifanyika Muhimbili.
Kitu ninachomshukuru Mungu kwa kweli, Mungu ni mwema. Mimi Muhimbili pale nilipata wenyeji bila kupelekwa na mtu yoyote, kwa kuongea na specialist wa upasuaji moja kwa moja, sikuweza kuzunguka, yani nilikuwa naonana ana kwa ana kwa kutumia tu njia ya simu. Kwa kweli Mungu nimemwona akainua, akanipeleka operation, akanirudisha. Namshukuru Mungu sana. Kitu kingine, niliendelea vizuri, muda mchache nilianza kuimba kwaya. Wakati ni kitu kingine cha ajabu sana, mtu ukifanyia, kwa maana operation ni kwenye koo, lakini nilianza kuimba kwaya bila kupata matatizo yoyote ile mpaka sasa hivi namshukuru Mungu wangu. La pili, namshukuru Mungu, wakati mimi nahamia pale, majirani waliniambia ukipanda kitu hii ardhi haizai. Lakini mimi niliitia jina la Bwana. Nilimuomba Mungu nikapanda migomba yangu. Na leo nimeleta zawadi malimbuko mbele za Bwana, sadaka, mgomba wangu ni ule pale. Ukiona ndizi yangu ni kubwa tu huwezi ukaamini.
Hebu lete ndizi hiyo kwanza watu waone. Mahali ambapo pakame, yeye kwa imani akapabadilisha kabisa. Hebu cheki ndizi inayotoka. Wakati watu wanamwambia haiwezekani, Yesu anamwambia inawezekana. Haya, ilaze mezani hapo. Haya, unaiona hiyo? Imeletwa kama malimbuko ili Mungu aendelee kumbariki na kumuinua. Mifugo yako haizai, ng'ombe zako hazitoi maziwa, biashara zako zimekwama, kuku wako wanaliwa na kideli ama wanakufa ovyo. Toa malimbuko mbele za Bwana. Biashara zako zimekwama haziendi, toa malimbuko mbele za Bwana. Utabadilishwa kabisa uelekeo wako katika jina la Yesu. Haya, mwenye wivu, hii ni ya mchungaji. Dada, unayo furaha sasa?
Ninayo furaha sana kwa sababu sehemu ninayoishi ni sehemu kidogo tu, lakini mikungu iliyopo hata sasa hivi ukifika ipo kama mitatu tena bado haijakomaa.
Haleluya. Unawapa ujumbe gani wanaokusikia?
Yaani nawapa ujumbe, hakuna kitu kisichowezekana mbele za Mungu. Ni imani tu na maombi.
Haleluya.
Mungu anabadilisha ardhi, anaiwekea rutuba kwa njia ya neno.
Asante sana. Haleluya. Makofi na vigelegele.
Amen.
Weka mikono yako juu. Baba, nambariki mtumishi huyu hata apokee pale alipotoa, migomba yake zidi kuzaa na kuzaa, lakini muinue kutoka kwenye migomba, ashike pesa ya kutosha, hatimaye awe juu, umtoe mavumbini na kumketisha pamoja na wafalme katika jina la Yesu.
Amen.
Anayekulani, anayekubariki, enenda na uzima wako.
Alaaniwe, abarikiwe.